Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo Julai 12 mwaka 2025 kimetoa taarifa kwa umma na isoma kama ilivyoandikwa. Taarifa kwa umma. Tunapenda kuwaarifu umma kuwa hii leo Jumamosi Julai 12 mwaka 2025, mkurugenzi wetu wa mawasiliano na uenezi Bi Brenda Rupia amezuiwa kuingia nchini Kenya na kwa sasa anashikiliwa na mamlaka katika mpaka wa Namanga. Tumepokea taarifa za kuaminika kuwa mamlaka zimepanga kumrudisha kwa nguvu Dar es Salaam. Bi Rupia alikuwa safarini kuelekea Nairobi kwa ajili ya kikao kilichopangwa kabla ya kusafiri kwenda nchini Ujerumani ambako alitarajiwa kushiriki kwenye mafunzo kuhusu demokrasia na uchaguzi. Tukio hili la kushtua si la kwanza, ni sehemu ya mtiririko wa vitendo vya ukandamizaji wa kimfumo vinavyofanywa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan dhidi ya viongozi wa Chadema, ikiwa ni pamoja na kuwanyima haki yao ya kusafiri. Hapo awali, kaimu naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara Bwana Amani Golugwa alizuiwa kusafiri nje ya nchi, na vile vile Bwana Godbless Lema, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya Chadema, alinyimwa haki ya kusafiri kimataifa. Chadema tunalaani vikali matendo haya ya kuendelea kuwakandamiza kisiasa viongozi wa chama ambayo yanakusudia kuwanyamazisha na kuwazuia kushiriki katika majukwaa ya kidemokrasia ya kikanda na kimataifa. Tunaitaka serikali imwachie mara moja bila masharti yoyote Bi Brenda Rupia na kuheshimu haki yake ya kikatiba ya uhuru wa kusafiri na kushiriki katika shughuli za kisiasa. Tutaendelea kuarifu umma kadri tunavyoendelea kupokea taarifa. Imetolewa na John Kitoka, mkurugenzi wa mambo ya nje na diaspora, hii leo Julai 12 mwaka 2025.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.